For the last 3 years since the disappearance of their two sons. Alfred Omboto and his brother Vincent Motari are believed to have been abducted by four men suspected to be police officers at a house in Lanet. The family says the search for their missing loved ones has been an uphill task, with conmen exploiting their desperation multiple times. Ken Gashuhi has this report.
The rust on this door speaks volumes about the absence of its occupant. 24-year-old Vincent Motari and his 38-year-old brother Alfred Omboto were last seen in March 2022. Vincent had visited his brother Alfred in Lanet when they were abducted by four persons in a Probox on the very day their mother Esther Kerubo was admitted to hospital.
Asubuhi mimi napigiwa simu, kuna watu walikuja saa 6 mchana bana usiku, saa 6 mchana wakaenda na hiyo watoto.
Na siku hiyo nilikuwa hospitali, nikaambia msichana yangu, bibi ya kijana, Siro, Motari iko wapi? Omboto iko wapi?
The family's search for their sons began with visits to numerous police stations, hospitals and mortuaries, but all efforts yielded no answers, leaving them in a state of confusion and despair.
Sasa kutoka siku hiyo silali, siongei, sisemi kitu. Mimi nasema hivi, mwenye alichukua watoto yangu na akaenda naye, sitabatali anilete, nitakuwa niende mchanga mimi bado ona watoto yangu.
While the four persons responsible for the abduction were alleged to be police officers, the National Police Service has denied any involvement, with only three persons recording statements on the matter.
Hii watoto yangu kama serikali walichukua, si waniambie kitu ile waliiba, ni walipe, wanipe watoto. Kama ni mabuba, wanipe mahali walichukua.
On several occasions, the family has nearly fallen victim to conmen who claim to have information on the whereabouts of their sons and promised to reunite them at a cost.
Hiyo mtu akatuambia hiyo watoto walikuwa wanapikana kwa nyumba wenyewe kwa wenyewe, ate iko hospitali. Sasa mujaribu tu mutupe mafuta.
Nikawaambia hiyo namba yenye mmetupea ya OCPD wa Lamu tumepiga, lakini ametuambia tumtumie pesa ya ndege awaweke kwa ndege awalete mpaka Nakuru, ndege ya polisi. Ai, mimi kusikia ati ndege ya polisi hapo hapo mimi nikashuku, nikauliza huyu OCS wa Bahati kunaendaka hivyo? OCS hata yeye akastuka akaanza kusema haya kuja ienda hivyo.
The family is now calling on the government to expedite investigations and recovery of their sons dead or alive to give them a closure.
Utusaidie, waniuzie watoto. Angalia miaka yangu sasa ni mingi, mama, miaka ni mingi, tunakonda sauli ya watoto hatuoni, hakuna mwenye kutupea chakula. Walituwachia mabibi wako nyumbani, wanatuwachia watoto wajukuu wako nyumbani, nani atawachunga?
Ken Gashuhi, KTN Nakuru.
Just ahead in business.